Inasaidia nini kitu? Mimi kwa maoni yangu tu hakuna kitu. Hakuna kitu inasaidia hiyo. Hiyo masherehe sherehe hakuna. Mbona wapi ya Wiper na KANU yangu iko wapi? KANU iko wapi? Sherehe ya KANU iko wapi? Sa why ODM na masherehe ni ya nini? Si kuna chama ilianzishwa? Kwanza KANU tulianzishwa 1960. Tulianzisha 1960 hapa Limuru 1960 KANU. Na hakuna sherehe tunafanya. Si ilianzishwa? Sasa mbona tufanye sherehe? Mbona hii ODM na sherehe sherehe hii ni nini? Haya. Kuna msichana anaitwa Winnie Odinga. Sasa she's breathing fire. Anasema kuna watu wanataka usa ODM. Sasa sijui nani wanataka usa ODM. Alafu ODM kuna function ya pro government na kuna anti government. Sasa hapo ndio tunauliza, will ODM survive this turbulence of politics? Kwa sababu Ruto is there. Kwanza kesho atakuwa huko. Watakuwa na Uhuru na Kalonzo na Ruto. He will be there. He was the founder of ODM. Na hapo ndio atatoa speech yake hapo. This party sisi tulitengeneza na mzee. Hapo, nadanganya nyinyi, kesho atakuwa hapo. We are the founders. And we did it. And we never took presidency. But now we have it. Si ataambia watu ODM. Hawa watu watatu watakuwa mimi siwadanganyi, kesho watakuwa hapo. List yenye imeandikwa watu wenye watakuwa kwa nini guest of honors atakuwa hapo kama founders. Akina Musalia, Balala, all of them will be there. Mtu mwenye atakuwa missing in action ni Charity Ngilu. Atakuwa huko. Charity Ngilu. Ruto aliposhinda urais alikuwa mtu wa kwanza kufunja TV, hata sasa hajaona. Haonagi TV Ngilu. True story. Ilifunjwa wakati alisikia breaking news. Ngilu. Ndio wacho wapi watu wa Kitui? Watu wa Kitui wanasambia si hapa. Yaani aliposikia breaking news.
Hata mtoto akuona hata kati.
Mama, yeye ni mama mkubwa. Mama nani ako na 65, 67 years. Ni mzee, tulikuwa naye juzi Kathiani Mumbundi Boys. Na yeye, hiyo ni true story. I was there. Tukakutana na yeye kwa mazishi ya kijana yake. So nikaimgage hapo. Nikaona amese. So alipoona breaking news, Ruto declared president. TV, pwa! Ana TV. Kwa hivyo hiyo mama I think ni one of the watu walikasirikia Ruto kabisa dunia hii mpaka saa hii.
Unamaanisha 2027 kuna watu pia watakuja
Si iko kadhaa hatujaona, tulijua huyu kwa sababu ni kiongozi. Kuna watu wengi. Sasa mimi naona sasa huyu mama huyu nimeona damu ya Raila imerudi. Hata kama Raila amekufa imerudi. Bahati mbaya ni mwanamke. Bahati mbaya kabisa. Hiyo msichana ni hatari. Hiyo msichana hiyo kama ingekuwa mwanaume, ingekuwa hatari hiyo mama. Kama ingekuwa ati genes zake ni ya Raila kabisa. Genes. So anasema kuna watu wanataka kuuza. Sasa kuuza ni nini? Is it, nafikiri ni kuungana na Ruto ndio kuuza. Kunajua kuna watu saa hii mafuta iko kwa mdomo. Akina Joe, Opiyo Wandayi, akina hii mama hii Attorney General, mafuta iko hapa. Ala wewe unataka aende huko pata potea na ndio hii serikali tuko nayo hapa. So wanaambia ODM ingieni. Can you just enter into government? We continue. Na kuna watu kama James Orengo, ule mama mwingine huko chini. Hapana, Gladys Wanga hako kwa serikali. James Orengo, Sifuna na Babu Owino ambaye ni missing in action. Huyu anaenda na chama yake peke yake pande hii. Unaona hata hayuko kwa 20 huko. Hayuko huko. Hiyo 20 hakuna. Ameenda. Oh, ameenda leo. So hawa watu ndio hawataki hiyo broad based government. So hiyo Winnie Odinga, Babu Owino, huyo Orengo na wengine hapo. Hawataki hiyo broad base. So watu wenye wako kwa serikali ni Opiyo Wandayi, wenye wanataka the so called watu wenye wanauza ni Opiyo Wandayi, Joho, Junet na kuna kikundi iko hapo. Na Mbadi, yeah. Kaluma sawa, hawa ndio wanasemekana wanauza. Alafu wenye wako katikati hawajui waende wapi na wapi ni Lawyer Otiende Amollo. Sijui niende pande hii ama pande hii. Otiende Amollo. Simba Arati yako hapo. Simba Arati yako kwa Kwa serikali, anataka serikali, anataka Wakisii kadhaa waingie kwa serikali. Ameona akiingia hii mtu, Kisii yangu tano iko ndani ya serikali. Interest
Na Arati atasimama na chama gani huko gavana?
huko. Hata akisimama kwa ODM atakuwa tu kwa serikali. Huyu hatoki hapo.
Atapita bado.
Hata akipita anakuwa waziri pande hii kwa Ruto.
Oh, asianguke.
Si hii gavana ako huko anaitwa nani?
Na mbona anguke?
Hii gavana Kisii zamani.
We, mbona anguke na ODM ni ya nani?
Hii ODM hakuna huko, itakwisha. Itakwisha kwa Kisii.
Na huyu anajua hiyo
Kwana ya Matiang'i, Matiang'i ndio anasa dominate that Kisii region. Matiang'i factor. Because akisimama urais atakuwa na chama mingi na nini. Inakaaga hivyo hata Nyachae ukumbuke wewe ni mtu mkubwa unakumbuka. For people watu. Hiyo yote ni Kisii. Wote wabunge wa pande hiyo ni Kisii. Hakuna huko KANU, hakuna ODM, hakuna NDP sijui nini. So wakisherehekea hiyo 20 years. Je, wana swali ni je, wata survive?
Na wanasherehekea nini?
Hiyo kusherehekea ndio nimeshindwa, nyinyi ndio mtajibu. Hii sherehe ni ya nini na sisi KANU hatuna? Na sisi business ama ni kukula pesa yenye ilibaki na ibakisha na baba.
Sina advertisement, wanafanya business.
Unajua ODM is the largest party ambayo inaingiza sijui bilioni ngapi kwa mwezi. Pesa mingi sana. So inatolewa ile ile hivi hivi yenye iko hapo kukula kula hiyo. Because pesa yenye imetumika ni karibu 40 million to 80 million kwa siku moja.
Hiyo party.
Kwa siku moja. Na unaona anakwanga 5 days. Wewe unafikiri mchezo? So ni mahali ya kufuja pesa sasa namna hii namna hii namna hii. Maana sasa hii ya nini sherehe hii? Hii sherehe ni ya nini? So nikigusia hiyo maneno ya tyranny of numbers hiyo. Speaker. Kuna watu walikuwa wanaguzia hapa. Kuna watu walikuwa wanaguzia hapa maneno ya how will Ruto win this presidency? Tyranny of small numbers. Zamani tulikuwa tunatumia tyranny of big numbers. Now we are not using big numbers. Tunatumia small numbers. Masai ni 500,000. 300,000 pea Ruto. Ukienda huko kwa hii watu wanaitwa Oria, wanakuwa 800,000. 500,000 tu patie. Hapa Mount Kenya 1 million vile mbunge amesema. Iko hapo. Hiyo ni 6 million, 1 million patia hapa. Na hiyo ni hatari ukifanya hesabu bila uoga yote utapata ameshinda presidency. Maana sasa anachukua kidogo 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 anajaza, inajaa kibaba.
Mbona asichukue tu mlima nusu?
That is very dangerous.
Sasa lakini yake ya
Hiyo ni dangerous.
Sangechukua tu nusu. Sasa
Nusu hiyo mingi patia ule DCP. Maana si wametoka kwa yeye. Unajua wameshatoka kwa yeye. So kama wametoka kwa yeye, anataka tu kidogo. Hivyo ndio Rais Moi alikuwa anashinda uchaguzi. Sisi tulipiga kura miaka mingi sana. Moi yuko huko Othaya. Mwai Kibaki, wewe unakumbuka, wewe unakaa mzee. Mwai Kibaki alikuwa anasomba Othaya constituency 1992. Siku hiyo tulikuwa tunasemaka kuna adui anataka kuua mzee. Hata si uchaguzi, ni kuua mzee. Unaona hivi anasema. So Mwai Kibaki anasomba 33,480 at Othaya constituency. Rais Daniel Arap Moi 1,200. Hiyo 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 weka hapa. Hiyo hiyo, asante Mungu. Mungu sa 1,200 kwa KANU weka hapa. Wewe unafikiri ati unaona Kibaki bila amechukua? Moi anasema nashukuru kwa hiyo kidogo jaza hapo. Hiyo. Na hiyo wananchi hawajajua hii kitu.
Lakini hawakuwa wanajua Moi anafanya top up. Hiyo sanduku tayari iko na kura ndani.
Nini kura kote duniani. Kote duniani kura huwa zinaibwa. Lakini haitakana kiibwe sana. Hata Tony Blair alikuwa anaitwa nani president? Alikuwa wa America between Bush, George Bush na Al Gore. Unakumbuka Al Gore? Al Gore na Florida. Mnakumbuka hii maneno? Alafu akisemekana Bush ameshindwa na Al Gore. Alafu kidogo Bush nini Al Gore ameshinda Bush kidogo. Kura za Florida. Chwa ameshashinda. Sasa hiyo ukisema wizi ama nini hiyo wachana naye. Inakuwa hivyo tu.
Kuna wengine ambao wametembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom.
So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people, and we will continue growing because the young people of ODM have conviction.
Hiyo msichana ni hatari. Mnaweza kubaliana na mimi? Hiyo msichana hatari. Hiyo msichana hatari.
Ulikuwa unamuona kwa maandamano hapa.
Na hiyo msichana mahali amepata hiyo eloquent na hiyo nini? Ni Iala. Ilikuwa kasichana hapa anazunguka hapa River Road. Sasa Iala
Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, yeye alikuwa na moyo wa kufungulia vijana mlango na kutufunza. Mimi nikichaguliwa katibu wenu mkuu mwaka wa 2018 nilikuwa na miaka 35. I was 35 years old within the meaning of a young person in this country. Nataka niseme baba, mahali umeenda, Mungu akuweke mahali pema peponi, lakini sisi ambao tunajiita vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM.
Nyinyi hata Waluhya hampendani.
Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani ya haki. Sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna,
wamekatiwa. Ilikatwa. Eh?
niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity from any other. Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki? Ni watu wangapi wamejeruhiwa? Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na kwa wao. Kufikia leo ninapozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari kama Sifuna, mimi niko ngangari, siwezi kutishwa na mtu yoyote.
Unajua nini? Unajua nini wabunge? Kwa Kenya, wache hiyo ODM icheze tu hapa. Wache wacheze hapa. Watapatikana msituni huko. Unajua nini? Kuna chama yangu inaitwa chama kinachotawala cha KANU. Bado inatawala. Si mnajua? Iko wapi sasa ofisi ya nani anajua ofisi ya KANU? Iko ofisi wapi ya KANU? Iko wapi? Ilikwisha. Na ni hiyo maneno tu alikuwa pride. Akina Musalia na Ruto wanajifanya hapo wapi hiyo KANU sasa iko msituni. Sasa hakuna mtu Kenya hii anaweza shinda urais peke yake. Ati ODM iamuke, ati iweke Wanga ama Sifuna wa president candidate na aweke sijui Natembeya, sijui aweke DCP sijui nani, ati na washinde urais. You must form a coalition to win this presidency. So ODM ikitaka kwenda peke yake ni kupotea. Ati mpaka tuweke ati kwa nini utakupotea msituni. Ni lazima waungane. So ODM inaweza ungana, ikiungana na William Ruto, wanasema hatutaki kuwa na Ruto.
Watashinda urais wakikataa kuungana naye, atashinda urais. Na wakisema sasa tunaenda kuungana na DCP na Gachagua, watashinda urais?
Hata kwa hiyo lineup hawezi patikana hata kwa running mate. Hata kwa
Hakuna. Tuseme hapa tu mchana au bado jua iko.
saa hii
Hakuna. The only option ODM has is to join government. Na wakue kwa hiyo serikali for the next 5 years.
Huko, si Raila aliwaacha huko, wametoka.
Ah, ndio hii mnasikia wanaongea nini, murmuring ni nini? Ati oh, alisema tukae private nini? Hakuna mtu ametoa ODM, ni kuungana kuform coalition and then you form government.
Si ni ndio blood based ama hiyo inakuja.
Ndio hiyo, ni kama ya Musalia, earthquake. Si alisema earthquake, Musalia hako wapi sasa?
Mpaka ameuza chama.
Si yako kwa serikali. Unajua ni interest bwana, wacha na chama. Bwana tumeingia, ni waziri, bendera ndio hiyo. Tuko kwa serikali, wachana na chama, tupo huko teke. So ODM iko tu kwa chama. Piga teke, ingieni serikali, kula serikali. Sasa
Raila amewahi chama teke.
wapi?
Hajai tupa.
Lakini ameshinda tu, ameshika tu watu, alafu anaingia hapa peke yake. Tunasikia Nyanza anaenda anatengeneza barabara hapo, ananyang'anya Waluhya pande ile na kupeleka Nyanza. So unasikia maneno?
Hajatupa teke kama Musalia. Hapo hapo.
Musalia aliona hakuna mahali anaenda. Wabunge wawili na MCA moja na bibi na watoto. Utapeleka wapi? Siri ni ingiane, if you don't beat them, join them. Aliona hii Ruto ni hatari mtu hii. So heri ni kaa hapa tukule. Na unaongea na bibi yake tukae hapa tu. Tunapewa ofisi au na bendera na unakuwa waziri. Tukae kwa serikali na mali yetu inachungwa. It's politics about interest. About interest. And every political party is, the aim of any political party is to form the government or to recapture power. So wakiungana na Ruto na wapea waziri 6 ya Mount Kenya, si wako mbele? Akienda Gachagua, kwanza Gachagua atasema fungia hawa kwanza. Fungia hawa wakae kwa watu ODM. Walitusumbua sana maandamano, wakae kwa kando. So the only option ya ODM people ni ku join government. Alafu lakini wakitoka nje atu waende peke yao, atakuwa for people watu. Mnakumbuka? Wapi wasee hapa? Kuna mahali naenda? Yes. Because kuna story ya 202. Raila anaambia nani Kibaki na Nyachae. Waliambia tu hapo Serena. Wakaambia sasa mpaka tu huyu mzee Biwott anajua huyu. Akaambia sasa tunataka kuform serikali. Sasa tukiwacha Uhuru asimame atatushinda. Kwa hivyo the only option ni kushika big tribes. The Jaluo nation, the Kikuyu nation, the Kamba nation. Wakalenjin ni kidogo tunataka, hatutaki mingi Wakalenjin. Ya Rift Valley kidogo tu tunajaza hapo. Huyu Nyachae akasema mimi mpaka nisimame president candidate. Siwezi mimi kubali. Mimi ni senior na ati nini? Akaambia nilikuwa naona tusimamishe Kibaki. Hakuna hii. Mimi ndio nafaa. Alitoka kwa Serena. Wapi wasee wako hapa? Ama mnisaidie tu watu, acha jenzi. Nairobi Club. Unasikia? Alitoka na akaenda, sijui akaenda kuweka press conference. Akasema for people watu mpaka tuchukue hii kiti. Unakumbuka hii maneno? Hii ni rika yangu sasa hii. Alipata kura ngapi? 350,000 ya Kisii peke yake. Kibaki akakuwa rais hakukua. Hiyo ni hatari sana ODM wanacheza hapa. Watasaingia hapo wajifanya ati hao ndio political parties, wapate bunge 14. Pate coalition fulani imebeba yote. So wacheze, wachunge sana. Hii ni wakati wao. This is their time. Asanteni sana.